Hello, mambo vipi guys? I am Nuru. Mimi ni mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. Leo nataka tuzungumzie masaa 24 ya siku ya Alhamisi. Tushazungumzia siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Sasa leo tutazungumzia siku ya Alhamisi, masaa 24 usiku na mchana. Na utajuaje kama wewe saa fulani katika siku ya Alhamisi linakuhusu wewe au lina nguvu juu yako? Kila mtu ana saa lake zuri, saa lake la bahati kwa kila siku 7 za wiki. Kwa hiyo tambua, ugundue saa lako bora zaidi katika siku ili uwe rahisi kuanzisha majambo yako wakati huo. Itakusaidia sana pia kufanikisha mambo bila kutumia nguvu nyingi sana, bila kutumia miaka mingi sana. Ukishajitambua kwamba wewe passion yako ni nini, life path yako ni nini, ramani yako ni nini, ukishajitambua basi utaenda moja kwa moja kwenye masaa kujua ni wakati gani ufanye hilo jambo ambalo ni sahihi. Kama ni kipawa chako ni muda gani ufanye, kama ni biashara yako ni muda gani uanze hiyo biashara, kama ni masomo, kama ni safari, utagundua na utakuwa unauelewa wa kutambua kwamba ni wakati gani ni sahihi kuanzisha hiyo safari yako, kuanzisha jambo lako lolote, ama kufunga ndoa, ama kuanzisha kilimo, ama kufanya jambo lako lote ambalo unaona ni sawa na ni sahihi kwako. So ukishagundua wakati au saa ambalo ni la kwako, linaendana vizuri na nyota yako, linaendana vizuri na sayari yako, basi itakupa urahisi wa kufanikiwa, hutahasa sana. Sasa tuanze kama kawaida, siku inaanza siku ya Alhamisi, ambayo ni siku ya Alhamisi inaanza masaa ya saa 3 siku ya Jumatano. Kwa hiyo siku ya Jumatano usiku ndipo siku ya Alhamisi inaanza saa 3 usiku, inakuja kuisha saa 2 usiku siku ya Alhamisi. Sasa saa 3 usiku anaingia Mshtarii au sayari ya Jupiter. Saa 4 usiku anaingia Mirihi au sayari ya Mars. Saa 5 usiku anaingia Shamsi au sayari ya Jua au sayari ya Sun. Saa 6 usiku anaingia Zuhura au sayari ya Venus. Saa 7 usiku anaingia Utwaridi au sayari ya Mercury. Saa 8 usiku anaingia Kamari au sayari ya Moon au sayari ya Mwezi. Saa 9 usiku anaingia Zohari au sayari Neptune. Mara nyingi inakuwa ni sayari ya Neptune kwa sababu haya masaa yanayoanza ni masaa ya kiume. Kwa hiyo hapa sayari itakayokuwa inafanya kazi katika hii Zohari ni sayari ya Neptune badala ya sayari ya Saturn. Okay, nadhani umeshanielewa hapo. Saa 10 usiku anaingia Mshtarii au sayari ya Jupiter. Saa 11 anaingia Mirihi tena au sayari ya Pluto. Saa 12 anaingia Shamsi au sayari ya Jua au sayari ya Sun. Saa 1 asubuhi siku ya Alhamisi anaingia Mshtarii, sayari ya Jupiter, nyota ya mshale au nyota ya Sagittarius. Herufi za mwanzo za majina za watu ambao wanatawala hili saa 1 asubuhi ni I na U. Ni I na U. Alafu saa 2 asubuhi anaingia Mirihi. Anaingia Mirihi au sayari ya Mars. Nyota ya punda. Herufi za mwanzo za majina watu wanaotawala hapa au wenye nguvu katika hili saa ni A, M na Y. Saa 3 asubuhi anaingia Shamsi, sayari ya jua au sayari ya Sun. Watawala wa herufi hapa wanaoongoza hili saa 3 siku ya Alhamisi ni E na Q, nyota ya Simba. Saa 4 asubuhi anaingia Zuhra, sayari ya Venus, nyota ya mizani. Herufi zinazotawala katika hili saa ni G na S. Saa 5 asubuhi anaingia Utwalid, nyota ya mapacha, sayari ya Mercury. Herufi za majina za watu wanaotawala hapa ni C na O. Saa 6 mchana anaingia Kamari, sayari ya Moon au sayari ya mwezi. Saa 7 mchana anaingia Zohari, sayari ya Neptune. Herufi zinazotawala hapa za majina ni K na W, nyota ya ndoo. Saa 8 mchana anaingia Mshtara kwa nguvu ya kike, nyota ya samaki, sayari ya Jupiter. Herufi za mwanzo za majina zinazotawala katika hii siku saa 8 hapa siku ya Alhamisi ni L na X. Saa 9 anaingia Mirihi au sayari ya Pluto, nyota ya Nge au Scorpio. Herufi za majina zinazotawala hapa au zenye nguvu katika hili saa 9 mchana ni H na T. Saa 10 anaingia Shamsi, sayari ya Sun au sayari ya jua. Saa 11 anaingia Zuhura au sayari ya Venus, nyota ya ng'ombe. Herufi za mwanzo za majina wanaotawala katika hili saa 11 siku ya Alhamisi ni B, N na Z. Saa 12 anaingia Utwalid au sayari ya Mercury, nyota ya mashuke au Virgo. Herufi za mwanzo za majina wanaotawala katika hii siku ni F na R. Saa 1 jioni anaingia Kamari, sayari ya Moon au sayari ya mwezi, nyota ya Kaa. Herufi za mwanzo za majina watu wanaotawala katika hili saa ni D na P. Saa 2 usiku anaingia Zohari au sayari ya Saturn, nyota ya mbuzi. Herufi za majina ya watu wanaotawala katika hili saa 2 siku ya Alhamisi usiku ni J na V. Hapo tunakuwa tumeshamaliza siku ya Alhamisi. Kwa hiyo saa inayofuata saa 3 na kuendelea kuamkia Ijumaa itakuwa ni siku nyingine. I am Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa na kusaidia kusoma best chart yako, na kusaidia kusoma na kuelewa ramani yako ya maisha, na kusaidia kusoma life path yako, upite wapi na wapi usipite, ufanye kipi na kipi usifanye, uishi wapi na wapi usiishi, uoe nani na yupi usihusiane naye kimapenzi, ufanye kazi na nani na yupi usifanye naye kazi, kwa maana ukifanya naye kazi jambo lako litakufa. Ufanye nini kwa wakati gani. So ukitaka nikusomee ramani yako full details, nikusomee A to Z, nikusomee future yako, nipigie namba hizi hapa 0715 047 591, 0715 047 591, au ni follow kwenye page zangu TikTok, Facebook, Instagram na YouTube, Nuru Spiritual Guidance. I am Nuru, nuru ya roho, mwanga wa uelewa. Kusomewa best chart sifanye free, unalipia kwa sababu utafanya nichukue muda kukufanyia jambo lako. So ukija usije kwamba nitakufanyia free. Ukitaka free sikiliza video hizi hapa, lakini ukitaka in deep ushauri na nini nikusomee wewe kama wewe binafsi, lipia shilingi 60,000 kupitia namba hizo hapo. Then tutafanya kipindi, nitakushauri ufanye kipi, nitakuonesha kama wewe una kipaji lakini pengine hujui kipaji chako ni kipi, unabahatisha. Pengine unafanya kazi lakini haziendi kwa sababu pengine unafanya kazi sio yako. So itakuwa rahisi kugundua kipaji chako, itakuwa rahisi kugundua passion yako, itakuwa rahisi kugundua sehemu ya kufanya kazi, itakuwa rahisi kujua watu gani ushirikiane nao katika biashara na katika kazi.
Bila shaka tukutane kwenye next video siku ya Ijumaa, tujue masaa ni watu gani wanatawala masaa ya Ijumaa, na siku nyingine inayofuata siku ya Jumamosi tutakuwa tumeshamaliza siku 7 za wiki na masaa yake. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu. I'm out.